Au sio?
Alafu baadaye general manager anakuja kumaliza. Mwenyekiti, mambo vipi?
Bwana, fresh kabisa.
Bwana, unaitwa nani jina lako? Kwa faida ya mtazamaji ambaye anatazama, lakini pia yule ambaye anatusikiliza.
Kwa majina mimi naitwa Mwangosi Lugano, mkazi wa wilaya ya Mbeya mjini, kutokea hapa hapa kijiji cha Tulia Trust.
Idea ama wazo la Tulia Trust Village lilikuwaje ama lilianzaje anzaje mpaka likapatikana hapa?
Kimsingi tulikuwa na project ya kusaka vipaji ambayo inaitwa Tulia Street Talent Competition. Na katika project hiyo ndio ilipozaliwa wazo la kutengeneza kijiji cha Tulia Trust, ambapo tulikuwa na coverage hapa ya interview na wasanii mbalimbali ambao walifanikiwa kushiriki kwenye Tulia Street Talent Competition. Lakini sambamba na hilo tuliweza kuonyesha kwenye kijiji hiki Tulia Trust ni nini, inafanya nini na mambo yote ambayo inafanya. Naam, kwa hapo ndo tulipata idea ya kujenga kijiji cha Tulia Trust maalum kwa ajili ya kuonyesha jamii kazi ambazo Tulia Trust inafanya.
Wananchi wa kijiji hiki sifa zao ni zipi? Sifa za kijiji wa Tulia Trust Village. Diwani wako ameongea sifa nyingi, lakini sasa tunataka sifa za wanakijiji.
Za wananchi wake,
Bwana, kama ambavyo unaona kwanza kijiji kimechangamka.
Kabisa.
Wanakijiji ni wachangamfu. Tunazo ngoma za asili na mambo mengine mengi kadha wa kadha kama ambavyo unaona, lakini kubwa zaidi ni wachapakazi, lakini pia ni weredi, lakini pia tunavyozungumzia weredi kwa maana ya kwamba wanafanya mambo kwa ustadi kama ambavyo unaona kijiji cha Tulia Trust kimekuwa na ubunifu mkubwa sana.
Naam. Ndio.
Ukiangalia pale tuna 3D, ukiangalia ile kwa haraka haraka ni kama imeprintiwa hivi, ukiangalia Tulia Trust kama imeprintiwa hivi, lakini ni ubunifu ambao wanakijiji wenyewe wamebuni na kutengeneza kitu ambacho ni natural kabisa.
Sure bwana. Sawa sawa. Mwenyekiti, umewakilisha kwa uchache tu, tunashukuru. Tuko nje ya muda sana.
Kabisa.
Tunakimbizana na muda. Tuje upande wangu huu.